Kuna kitu nataka nikuulize. Nilivyokuwa kwa mtaani na wenzangu, kuna maneno nimeyasikia, sijui kama ni kweli. Ndio maana nimeona nje nikuulize.
Bimzo, acheni kuisumbua familia yangu. Acheni kumsumbua mjukuu wangu Amini.
Singu. Singu. Hapana. Si hivyo ambavyo unafikiri wewe. Konso aliniambia kwamba hataki kabisa mazoea na wewe.
Kwa hiyo umemwambiaje?
Jabali.
Ndio.
Kwa tamaduni zetu za hapa kijijini, binti kumtaka mwanaume, hizo zinakuwa tabia za umalaya maraya.
Yaani kiufupi ni hakutaki.
Na sioni sababu ya kuendelea kumjadili hapa. Hebu tuachane na hilo. Tunaweza tukaendelea na mambo yetu tu.
Sawa.
Mama.
Abe mwanangu.
Kama ulivyoniagiza, nichukue mifugo baadhi nipeleke kijiji cha pili.
Ndiyo.
Nimeenda kule, nimeonana na baba. Ameniambia muda sio mrefu anarudi.
Aha.
Na pia aliulizia
Ndiyo.
kuhusu shamba la miogo kule juu. Bado haijakomaa?
Miogo bado kidogo tu kukomaa.
Sawa mama. Ngoja nikamuone Kadononta na Kapangala, maana toka tumerudi sijaonana nao.
Sawa mwanangu, wahi kurudi.
Sawa mama.
Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri mama.
Muda mrefu sijakuona mwanangu.
Singu.
Ndiyo Kawimbe.
Najua unampenda sana Konso.
Ndiyo nampenda.
Na umejaribu kuongea naye, umefikia wapi?
Nikwambie tu kitu kimoja bwana Kawimbe. Konso mimi nimeongea naye na nilimweleza kuhusu ukweli wa hisia zangu kabisa, lakini hakutaka kunielewa. Zaidi ya yote aliishia tu kunikataa, lakini sio sababu ya mimi kukata tamaa. Mimi nitazidi tu kumwambia kuhusu hisia zangu kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana, ila sijajua ni kwa nini umeniuliza hivyo.
Na maana kubwa sana.
Hivi ni kweli mimi ni moja kati ya watu waliochaguliwa kwa ajili ya kuikomboa kijiji? Au ndo maana nikiingia msitu wa Mwitongo natoka nikiwa salama? Hivi inawezekana kweli? Inanichanganya sana hii. Au wananijenga kuwa kimvuli cha kulinda milango yao ya damu.
Nilikuwa kijiji cha pili, nilikuwa nimeenda kumsalimia shangazi.
Anaendeleaje shangazi yako?
Anaendelea vizuri tu.
Aha, ukifika nyumbani basi msalimie mama.
Sawa mama.
Aya.
Mwanangu ni hii hapa. Hivi unajua kuwa Konso anampenda sana Baraka?
Yaani mimi labda sijakuelewa yani kiufupi. Unataka kusema Konso huyu unayemfahamu mimi?
Hiyo huyo Konso. Hivi unajua sababu kubwa ambayo yeye anafanya yani asikukubalie wewe?
Hapana.
Sasa sababu yake ni hii hapa. Konso anampenda Baraka kufa, lakini Baraka hampendi hata kidogo. Nadhani unafahamu kuwa Baraka anampenda sana Amina.
Hivi hao mabinti wa kijiji cha Ilunga Ilunga wana shida gani?
Nashindwa kuelewa kwa kweli.
Yaani ananiacha kijana mstaarabu mwenye hekima, heshima katika kijiji cha Ilunga Ilunga, kijana ambaye ni tegemezi kwa wazee, anaenda kumfata mtu ambaye hana hisia naye wala hampendi, alafu mimi mwenye upendo wa dhati ananiacha na kwenda kumpenda mwanaume mwingine. Yaani nashindwa kumuelewa Konso kiufupi. Upendo nilionao mimi ninaotaka kumpatia ni upendo ambao nikimpa hata mtu yoyote lazima aelewe kabisa kuwa mimi nina upendo wa kweli, tena unatoka moyoni kuhusu Konso, lakini ninashindwa kumuelewa ni kwa nini ananifanyia hivi.
Lakini damu yangu haina hata sehemu kwenye agano. Mimi ni mtu wa pembeni kwenye giza. Inakuwaje niwe mkombozi wa kijiji?
Na kama anajua kuwa hampendi, kwa nini asinikubalie mimi?
Singu. Na hiyo ndiyo maana halisi ya mapenzi. Yaani ni kwamba unaweza ukampenda asiyekupenda, na unaweza ukamtaka asiyekutaka, na unaweza ukamjali asiyekujali. Yaani kiujumla ni kwamba mapenzi ni kutakana takana tu yani.
Hapo sasa Bwana Kawimbe ndo nakuja kuelewa na kupata maana ya kuwa si kila mti wa matunda unaliwa. Lakini sitokata tamaa kumpenda Konso. Pamoja hata kama mti wa matunda, matunda yake uliwa, lakini mti wake ukatwa na kufanywa kuni. Acha nifanywe kuni, ila kuna siku nitakula tunda lenyewe.
Kadononta, niliambiwa na Kapangala kuwa unaumwa. Vipi, unaendeleaje?
Jabali, mimi naendelea vizuri. Na nikwambie tu ukweli. Jabali, asante sana. Unajua kwa nini nasema asante sana?
Ndio.
Kwenda kumshawishi babako na kutupa fursa ya kuchunga ng'ombe. Na sio ng'ombe tu, wanatupa ng'ombe wanne. Sasa hii kitu kwetu inakuja kutupa fursa. Na nikwambie tu hapa kijijini tutakuwa na sisi ni moja ya vijana ambao wana mafanikio makubwa hapa kijijini. Yote kwa sababu yako.
Kadononta, hiyo haina hata haja ya kunishukuru. Unajua nyinyi ni marafiki zangu wa karibu sana, na najivunia kuwa na nyie. Kwa hiyo haina hata haja.
Bwana Jabali, Kwa ulichotufanyia mimi na Kapangala tutahakikisha Amina anakuwa wako.
Ndio. Kadononta, una utani sana wewe.
Bwana Jabali, nina njia hapa. Nadhani tukienda hata nyumbani kwenu kidogo ningepata miogo.
Usijali, twende. Niliacha mama ameandaa.
Kweli?
Eh.
Kadononta, rudi hapa. Kaone kalivyo kembamba. Ukunguni ukunguni tu. Badala mnyonye damu mnanyonywa damu. Rudi hapa.
We. Si unaitwa? Ina maana hujasikia?
Hey, nyanto yo obitse na tujango. Mobitsira batumpa fukuke kutema tenzi kuja bano.
Dononta, ina maana nakuita usikii, unanizalau? Kawimbe, Singu.
Kuna kitu nimekumbuka. Hawa wamepewa kazi ya kuchunga ng'ombe. Eti ndani ya mwaka mmoja watapata ng'ombe mbili mbili. Ila ninavyofahamu familia ya kina Jabali, hawa wanafanywa msukule sio muda.
Sema kuna kitu msichokijua. Mimi pale kuna ng'ombe zangu wanne, kwa hiyo nachokifanya ni kuchunga tu.
Sasa wewe ng'ombe umepata lini? Wakati pale mpo kama kibarua tu. Alafu nyinyi ndo kunguni wenyewe. Mnasubiri mpaka mwenye kitanda aje ili mpate kunyonya damu. Ila ni wanafiki hawa.
Na ni tunafiki kweli. Kaangalia kwanza kalivyo kembamba kembamba. Kawimbe. Tunakafanyaje aka?
Ah, huyu tunakuachia tu.
We, mnataka mnifanye nini?
Usijali. Anataka akupe ng'ombe wanne.
Ng'ombe wanne.
Kama kuna ng'ombe wanne basi nipeni, nasubiri.
Hakikisha unampa hao ng'ombe wanne.
Hilo limeisha.
Aha.
Jabali! Jabali!
We, nini? Mbona kimbia kimbia? Nini?
Nimekutana rafiki zake Baraka. Wamenipiga tiki sana ukaribu na wewe. Na kibaya zaidi wamenipiga fimbo za makalio.
Sasa wamemshika simba makalio. Takachokifanya sasa itakuwa ni fundisho kwa hapa kijijini.
Jabali, yule Kawimbe ndio alikuwa anachochea kweli. Eti wewe uachane na Amina. Na amesema eti ukome na ukome. Nikasema hivi, nikatetea, nikasema Jabali ndo anatakiwa muoe Amina, akanipiga mkuu.
Kawimbe sikale kembamba kama mswaki.
Ndio.
Sasa kale nikimuoa Amina nako atakuwa kamke ka pili. Sasa Kadonota, twende turudi kijijini nikawatafute, maana hapa nilikuwa naona tu shamba. Twende.
Kafara Rosa, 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 yeah. Rosa,